Ya leo ninaona kabisa surprise ninawaona hapa. Ninashukuru sana Mungu. Niliona kama Mungu kweli alikuwa anatamani tuwe na uhusiano na hii paruasi wala kanisa letu la Witemi CEPAC Muhisi, na kwa ajili ya hili ninasema asante kwa Mungu. Basi bila kwenda mbali, tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu katika Samueli wa kwanza. Tuangalie katika vitabu vya nabii Samueli, na tuangalie ile kitabu chake cha kwanza, Samueli wa kwanza, tuangalie sura yake, tuangalie sura yake ya 16 na mstari mdogo pale wa 4. Ninasema Samueli wa kwanza 16, sairi yake tunaanzia kwa 4 yake, tutamalizia kwa 13. Na kama tuko tayari tusome kwa jina la Yesu Kristo. Macho yangu iko giza, niko naona kwa shida, ndio maana nitasoma polepole tafadhali. Samueli alifanya maneno Bwana aliyosema, akakuja kwa Betlehemu. Wazee wa mji wakakuja kukutana naye wakitetemeka, wakasema, umekuja na salama? Akasema, na salama, nimekuja kutolea Bwana zabihu. Mujitakase na kujeni pamoja nami kwa zabihu. Akatakasa Yese na wana wake, akawaita kwa zabihu. Na ilikuwa wakati alipofika akatazama Eliabu, akasema, hakika mpakaliwa wa Bwana ni mbele yake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usiangalie uso wake wala urefu wa mwili wake, kwa maana nimemkataa. Kwa maana Bwana haoni kama mtu anavyoona. Maana mtu anaangalia kuonekana kwa nje, lakini Bwana anatazama moyo. Alafu Yese akaita Abinadabu akampitisha mbele. Alafu Yese akaita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli akisema, wala Bwana hakumchagua huyu. Alafu Yese akapitisha Shama akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akapitisha saba ya wana wake mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Samueli akamwambia Yese, wana wako wote ni hapa? Akasema, mmoja anabaki mdogo wa wote, na tazama amechunga kondoo. Samueli akamwambia Yese, tuma kumwita, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja hapa. Akatuma akamleta ndani, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri ya kupendeza kwa kutazama. Bwana akasema, simama. Bwana akasema, simama mpaka, kwa maana huyu ni yeye. Alafu Samueli Akachukua pembe ya mafuta akampaka kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana alikuja na uwezo juu ya Daudi tangu siku ile. Hivi Samueli akaondoka akakwenda kwa Rama. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja, na kama tuko pamoja tufuatane vizuri, sababu mkutano ambao tuko nao ni mkutano sio wa kawaida. Unakuwa mkutano mkubwa, sababu sisi kwetu kwa CEPAC wakati tunakuwa na mkutano wala seremoni ya kutawaza watumishi wala kuombea watumishi, ni mkutano mkubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndiyo maana watu wote wako mobilize. Na ukiangalia vizuri nyimbo ambayo waimbaji waliimba ni nyimbo zenye wanatayarishaka kwa makonsere kule. Lakini waliona ni kwamba leo ni mkutano mkubwa, inawapasa waimbe zile nyimbo. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama tuko pamoja, ninawasihi sana, sababu kuna wakati moja shetani anajiingizaka kwa siri ndani ya mkutano. Anaweza kuingia ndani ya mtoto, na wewe unaweza kuchezesha tu mtoto tu, na unapoteza ile muda ya mahubiri. Bwana tusaidie. Wala kuko tu wengine wanazoea matelefoni, mimi sizoee telefoni. Haleluya. Mie ukiniambia juu ya telefone, ase nikwambie maopsio sitajua. Mimi najua telefoni iko na kazi moya kwangu, ni communication tu. Bwana Yesu asifiwe. Na labda kama unaweza kunitumia barua nitaangalia gisi ya kuinini. Lakini mambo mengine yote sizoee. Wa vijana katikati ya mkutano wengi wanazoea ile. Na utaona mkutano kama huu kijana anabakia tu iko na manipulate telefoni tu. Anakuwa distrait na telefoni tu. Lakini wakati tutakaporudi wanapomuuliza ile mkutano mkubwa mlikuwa nayo pale, mwalimu alikuwa nani? Na jina hatajua. Na ile text yenyewe walisoma hatajua, na somo ya siku hatajua. Sasa ninajiuliza kwa mtu kama ule alifuata nini sasa mkanisa? Manake alikuja na akarudia bure. Bwana atusaidie sana. Tujifunze pamoja neno ambayo linasema Mungu anachagua mtumishi anayemjua. Mungu anachagua mtumishi anayemjua. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi, ndani ya somo mnakuwa neno mtumishi. Mtumishi ni nani? Mtumishi ni yule ambaye anafanya kazi chini ya uongozi wa bwana wake. Njoo anaita mtumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi ni yule ambaye anatumika chini ya ordre ya bwana wake. Ni kusema hawezi kufanya kazi bila kupewa autorisation, bila kupewa ruhusa ya kufanya ile kazi. Ule ndio wanaita mtumishi. Na mtumishi anafanyaka kazi na ile kazi iko na adrese yake. Hapa tuko ndani ya kanisa, na hii kanisa ukidefinire mzuri na ukiangalia mzuri inafananishwa sawa vile shamba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikifanya mfano wa shamba hapa mvile ya Goma, nikizani watu wengi wanatokaka hapa Keshero, wanatoka msantre vile, wengine wanatoka wapi, wanaenda kulima kule Kanyaruchinya, biko na mashamba ya maragi kule. Bwana tusaidie. Sasa sie wa kuinteriere ndio vile wanatuitaka. Si pastor alisema hiyo hapa? Sie batu ya kuma interiere. Na hakuna mtu anaweza kujipiga kifua siku mtu wa Goma, sikudanganyake bongo. Hakuna mtu wa Goma.
Batu yote benye banaforme banacompose ville de Goma bote balitoka kuma intérieur. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi ambao tunaishi vijijini tunajua sana mashamba, na ndani ya shamba mnakuwa kazi nyingi sana. Unaona wala mtumishi au mtajiri mwenye shamba anaweza kuangaje, aba njo batakata majani, aba njo batatipula, aba njo batazola, aba njo batapalilia. Ndani ya shamba muna kazi tofauti, na ndani ya ile shamba hautaenda kusema seme mbo mimi nakuya kutafuta kazi, na mwenye shamba anasema ndiyo, mimi niko na haja ya wafanyakazi, na unaanza kusema mie nitafyega. Mtu anaweza kujitoa kufanya kazi ya kufyega na ajue kufyega kweli? Kama unajua kufyega, njo utasema mie kazi nitafanya ni ya kufyega majani. Bwana tusaidie. Kama unajua kutipula, njo utasema ya kwamba mie kazi yangu tu mimi nawezaka ni ya kutipula ile bulongo. Mwingine anasema mie siwezake kazi ingine isipokuwa kazi ya kuzola majani kusudi wapate kupanda mbegu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwingine anasema mimi na mie niko specialiste mkupanda. Kama utaniangaje kupanda, nitakusaidia kupanda, na kwa ajili ya ile kupanda utanilipa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana mtumishi anajuaka kazi yenye anakuya kufanya, na wakati unajua kazi yenye unakuya kufanya, pia utajua ni nani amekuita kufanya ile kazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Sababu kama hautajua mwenye alikuita kwa ile kazi, sasa unamaliza kazi utaambia nani akulipe? Situulizane kwanza mzuri. Weye ulikuya tu mkazi, mbo mimi nakuya tu mkazi, unakutana bako banajenga hapa. Na wewe unajiingiza sema mbo nilishangaika mwingine ya Goma, eh bwana nisha kosa nafasi hata ya kushinda, kumbe nishinde tu hapa. Mbo engineer mwenye iko najenga nyumba atasema mbo sawa, kama utakuwa pamoja na sisi hapa hakuna shida. Lakini engineer lui a été engagé. Ule engineer alikuwa engagé na atakuangaje basi. Sasa wakati unapofika pale, mbo unasema mbo jioni kuna kwa wale wa par jour, wale wa par jour wanasema mbo sisi tunaanza rudia. Si kila mtu kama mlipatana ka 5 5, mnapata ka 5 yako kale. Kisha wewe unasema mbo na mie basi nipate. Kisha wengine wanasema mbo iko sawa tukupatana na wewe, ulisema kama unapenda tu ushinde na sie hapa tu sababu hauna nafasi ya kutumika. Kama utatamani kufanya kazi, jua kwanza yule ambaye unamtumikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kama umjue utadai nani mshahara, sababu baada ya kazi kuna malipo. Baada ya kazi ambayo tunazifanya kuna malipo. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 22 na shairi yake ya 12, ambaye inasema ya kwamba Bwana anakuja upesi kulipa kila mtu kadiri ya kazi yake. Na kila mtu, kila mmoja atajiuliza, anasema basi kazi yangu ni gani? Kazi yangu ni gani? Unaweza kuishi kabisa mu institution kabambi sawa hii na haujue poste yako, na kila asubuhi nalamukiaka na wanasema mbo mimi naenda mkazi, lakini haujui hata poste yenyewe unatumikiaka kwa kweli. Huko tu batu wanaingia mkanisa na wewe unaingia tu, lakini hauna poste. Sasa batakulipaka kunini?
Kukazi gani ambao ulifanya kwa muda yote ulikuwa ndani ya kanisa, kwa hii miaka yote uko namtumikia Mungu, watakulipa namna gani? Na wewe peke yako haujui hata kazi unafanyaka. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba hapa mkanisa hapa mko kazi za mingi sana hapa. Si waimbaji wanatoka kutuimbia hapa. Ndani ya kanisa mna wachungaji pia. Ndani ya kanisa mna wainjilisti. Ndani ya kanisa mna wazee wa kanisa. Ndani ya kanisa mna wadiakre, mna wadiakonese na kadhalika. Kila mtu iko na kazi yake ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nilipataka kijana moya, alikuwa mganga, alikuwa A1. Tufuatane vizuri. Ule mganga amemaliza masomo ya university, lakini akafika kukanisa moja, akaambia mchungaji wa lile kanisa, tafadhali mchungaji, ninatamani nipate kazi hapa kukanisa. Mchungaji akauliza, sasa kazi gani unatamani kupata? Akasema, mimi ninatamani kupata kazi tu, nikuwe na koropa kanisa, ni torchonner wala kufagia kanisa tu, ile njo ninatamani tu kufanya. Bwana tusaidie sana. Eske kuko katikati yetu kijana mwenye amemaliza masomo licencié anaweza kusema mie kazi ya kukoropa njo mimi nachagua? Si atasema kama ile kazi ni ya madharau? Aseme wapi basi, ile kazi ni kazi yetu. Ile haiko kazi yetu, ni kazi ya watoto na ni kazi ya mama. Lakini ule kijana akasema mimi ile kazi ndio mimi natamani kupata. Jina la Bwana libarikiwe. Na watu wengi wakaanza kujiuliza, kwa nini msomi tu amechagua kukoropa kanisa? Yeye ndani yake alijiuliza, alijua kama hii kazi nikaifanya kwa uaminifu, siku moja nitapata malipo. Haleluya! Nikifanya kazi hii kwa uaminifu nitapata malipo. Na wewe uko na kazi, na kama hauijue, kwenda kupiga magoti, waambie Roho Mtakatifu akutambulishe kazi ambayo unapaswa kufanya ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna mwingine ndani ya kanisa anaposikia mwingine ana magumu, ana shida, ile shida na ikamata inakuwa yake, hana ingine kazi mkanisa. Yeye akisikia wanatangaza kusema mama fulani iko ku hospitali, mama fulani ana